Tukielekea huko kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, ambapo John Wanyama anatuarifu kwamba angalau serikali imeendelea kuweka mikakati ya masharti ya kukabili virusi vya Corona. Madaktari huko Eldoret wanaonya Wakenya kuwa makini sana wanapotumia kambarau ili waepuke kubonyeza vitufe, kwani huenda wakapata virusi kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanaotumia kambarau kwa siku. Tuarifu zaidi, John.
Mara nyingi kichokoleo meno ama toothpick ukipenda ina matumizi yake tofauti kabisa, lakini hii leo kwa sababu ya janga hili la Corona, kichokoleo meno sasa kimegeuka kuwa pengine njia moja ya kuepuka virusi vya Corona.
This toothpick non-touch method for lifts, it is a very cost-effective method. Each hospital or any company can also take this initiative and start. With this, we have a very unique way of using the lift. We don't use hands, fingers, so that the infection is not there, infection is not spread. And then we can discard the toothpick, or you can sanitize the toothpick and reuse again.
Kwa siku moja tu tunaarifiwa kwamba lifti hii hubeba watu takriban 600 kwa siku. Na kweli kuna majumba mangapi katika mji huu wa Eldoret ama katika taifa hili ambayo wana lifti kama hii? Lakini sasa swali ni je, ni watu wangapi kwa siku wanabonyeza hapa wanapoingia na kutoka kwenye lifti?
It's because there are some common place where we have to touch, like lifts, like the staircase, the bars when we are going, and particularly for the elderly people. This common place when the touch is there, common touch places should be taken very carefully.
Naam, mamia na maelfu ya watu wengi hutumia lifti ama ukipenda eleveta, lakini kile ambacho hujui ni kwamba wakati unabonyeza hapa basi huenda ukapata virusi vya Corona. Ndiposa hospitali hii inasema kwamba kila mmoja anayetumia pengine lifti hii utumie kichokoleo meno hiki ama ukipenda toothpick ili uokoe maisha yako.
Kwa kila mmoja anayeingia katika hospitali huu, tukifika kwa lift tutumie toothpick, tusiguze na kidole. Huu utatusaidia sana tusisambaze virusi, kwa sababu virusi zinakaa kwa risali 7.
Nilipoona matumizi ya haya toothpick, niliona ni ya umuhimu sana, kwa sababu huwezi kuguza na mkono, unaiguza tu inafunguka, ukiingia una press nayo namba ya lift mahali unaenda, room ambayo unaenda, na una dispose.
Kutokana na janga hili la Corona, kila mmoja sasa wameanza kuvumbua mbinu mbalimbali za kupambana na janga hili. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.